Unakutana na katoto ni kadogo kadogo, ila cha ajabu ni Kasukuma, mpaka unakaonea huruma. Kwa nini kasikuekue kwanza? Mtoto mdogo anakuwaje Msukuma? Si hata angekuwa Mbena.
Niko naye Mr. Davis Nziku kutoka katika karia ya kisanaa katika maudhui ya mtandaoni maarufu kama content creator. Niko naye hapa ndani ya nyumba. Naomba uwe pamoja nasi kujua kipi tunakwenda kuzungumza katika tasnia yake ya maudhui ya mtandaoni. Naitwa Mzee wa Tatu. Karibu katika kipindi hiki cha Kiburudani ambapo tunakutana na kuungana na familia nzima kutoka Njombe mpaka mikoa yote tukijumuisha Tanzania kwa ujumla. Lakini pia usisahau tu kwamba tunapatikana katika YouTube channel yetu Toptown Media, lakini mitandao ya kijamii yote tunapatikana kwa jina hilo hilo la Toptown Media. Hakikisha umelike, umesubscribe, lakini pia umeshare na ndugu jamaa na marafiki kutengeneza familia iliyo bora. Kutaka kujua kipi ambacho nimekuandalia kwa siku ya leo, ungana nami mwanzo mpaka mwisho. Nyuma kamera niko naye Kevo Mnyama. David, karibu.
Asante.
Mambo vipi?
Poa, sio?
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Wasukuma waje kukamata huko njiani. Maana wanangu umewawenga.
Watani wa taifa. Watani wa taifa. Mali ya kila Mtanzania.
Hivi ingetokea wewe ukaenda kuishi eneo ambalo ndo chimbuko la Wasukuma, kipi ambacho ungekifaidi sana kutoka kwao?
Faida kwao labda upendo.
Upendo. Kumbe wana upendo.
Wasukuma na upendo.
Lakini Ila washamba.
nimeshindana kidogo wana upendo. Ushamba wanao, ushamba kila mtu anao, sema kwamba Wasukuma wamezidi.
Kipi kilikusukuma wewe kuingia kwenye tasnia ya utengenezaji wa maudhui ya mtandaoni? Ni kipaji kilikuwepo au unasema uvivu wa kulima?
Kipaji lazima kiwepo. Hata uvivu wa kulima unaweza ukachangia, sababu sio dhambi. Kwani kuwa mvivu wa kulima ni dhambi? Hamna, sio dhambi. Kwa hiyo kwanza kipaji lazima kiwepo, kwa sababu hata kama ukiwa mvivu wa kulima hauna kipaji, Hautafanya hizi kazi.
Hauna kipaji.
Maana zitakushinda tu. Utaacha. Kwa lazima kipaji kiwepo.
Okay, nani ambaye alikushawishi kuingia kwenye sanaa?
Nijishawishi mwenyewe.
Wewe mwenyewe haukuwa na role model ambaye unamtazama mbele yako kwenye kama kioo?
Kuangalia watu lazima uangalie, kusema kushawishika kama mwenyewe nishawishiwa kuingia hapo. Kuangalia tu unaangalia tu kama wale watu wengine, unaangalia unajifunza somo kile kitu kizuri.
Rasmi uliingia kwenye sanaa sasa ya uigizaji ukasema sasa nabadilisha hichi kipaji kuwa kazi. Mwaka gani huo?
Mimi toka nilivyoingia najua tu kwamba hapa ni kazi kama kazi zingine. Isipokuwa kwamba kuna muda unakuwa una fan base ndogo, kuna muda unakuwa na fan base kubwa. Kwa hiyo ni kazi kama kazi zingine.
Rasmi wakati unaingia sasa, clip gani au maudhui gani ambaye ya kwanza yaligusa jamii kubwa ukapata watazamaji wengi pa kuja ukasema hapa nimepiga, na ikakutambulisha zaidi kwa mashabiki wako?
Kwa mwanzoni naikumbuka ilikuwa ile mtu namdai, nampigia simu, ananisumbua, ananisumbua, ananisumbua. Sasa nikampigia simu nikamwambia hivi, oya, hela yangu ni ya muda mrefu nakudai. Sasa saizi nakupendea Sumbawanga. Nikamwambia Sumbawanga na namdai, akasema, watu waliipenda sana.
Okay. Ndio ikakuleta kwenye macho ya watu wengi. Na vipi upande wa kifamilia, labda ni sanaa au tunasema ni vipaji vilivyoko kwenye familia, au wewe uliibuka tu ndo wa kwanza kwenye familia yenu kuwa na kipaji cha namna hiyo?
Nimeibuka tu ndo wa kwanza.
Oh, ndo wa kwanza. Vipi familia imekuchukuliaje?
Kawaida tu
Kwa sasa najua mapokezi yatakuwa makubwa, tayari mshiko upo.
Hata kwa mwanzoni walikuwa na support.
Okay.
Kwamba tu ndio tunachofanya basi tutakusupport. Ile sio kwamba support kwamba hiki hapa fanya, hamna. Ya kwamba tu hamna kuzuiliwa, hamna.
Okay.
Fanya tu.
Ilikuweje? Umekuja kushika sana vichwa vya habari kwenye mitandao ya kijamii mara baada ya kuonekana waziri mkuu mheshimiwa kwamba ametoa kauli kama vile yuko upande wako kukusupport. Ilikuweje mpaka waziri mkuu akaguswa na wewe na kazi zako?
Nadhani ni yeye mwenyewe labda alipita mtandaoni, akakutana na kila clip, akaiangalia, akaziangalia zingine. Ndio hivyo kwa karibu kwa akawa anafuatilia, fuatilia, baada ya kujua kwamba ubunifu ni mkubwa, nadhani tu akawa shabiki yangu.
Mara baada ya kuangalia alikuwa na alikutafuta au alikuja DM au uliona labda alilike? Wengine siku hizi tumezoea kuona hata wasanii kwamba Mtu mkubwa mwenye wadhifa mkubwa akipita mahali akilike, ana screenshot, anaweka status, sijui screenshot anafanya. Vipi wewe labda ulijua au ilikuwa ni kama vile surprise kwako?
Haya kwangu ilikuwa surprise. Sijawahi kuona like, comment wala DM yoyote kutoka kwake.
Oh. Wala comment.
Ni siku tu kwamba ilikuwa tu surprise kama surprise nyingine. Kama tu mtu anakupigia simu. Sasa nilipigia simu na mtu akaniambia kuna mtu amechukua namba yako. Ni mtu mzito kidogo, usiogope kupokea simu yake. Kwa hiyo nikakaa, akaniambia anasema nakupigia sasa hivi. Kwa hiyo nikakata simu nikasubia. Mtu ambaye alinipigia mimi nilikuwa namjua. Kwa hata alivyonipigia mara pili kwamba isingenishangaza.
Okay.
Ila kwa mara ya kwanza kama nilipigia yeye mwenyewe moja kwa moja, hapo ningehisi labda prank tu.
Kuna.
Kwa sababu mtu alishanipigia ambaye nafahamiana naye, kwa hiyo alivyopiga mara ya pili, hakupiga yeye moja kwa moja, alipiga msaidizi wake. Akaniambia kwamba mheshimiwa anafuatia kazi zako, anapenda ubunifu wako, anapenda kuongeza zaidi ubunifu wako.
Okay. Huoni kama vile aina yako ya nani hii ya utoaji wa burudani kama vile inasimama upande mmoja, hutegemei kubadilika?
Nategemea kubadilika. Kubadilika lazima na ni muhimu.
Okay.
Isipokuwa kwamba kwa mazingira ambayo nipo nayo kwa saizi yanalazimia niwe na content za aina fulani. Ila muda ukifika nitabadilika tu.
Okay. Ulisema mwenyewe kwamba kuna baadhi ya vifaa ambavyo ulikuwa unavionyesha ukadai kwamba ni umepewa zawadi kama vile support kutoka kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Ndio.
Na sasa tunataka kufahamu, unajua tumezoea kazi ya content creator huwa wanatumia simu tu. Sasa vipi wewe kwamba nani atashika kamera, nani sijui atashika nini nini, kwa sababu vifaa vinavyokuwa vingi tafsiri yake unaondoka kwenye umoja unaenda kwenye wingi.
Ndio, ni simu tu.
Kipi ambacho umekiplani wewe sasa?
Kwanza sasa hivi nipo kwenye mchakato wa kuongeza watu, kutafuta watu ambao tahakikisha huyu kweli ana kipaji na kweli ana nia na uwezo. Kwa hiyo kipaji tu hakitoshi, lazima awe ana nia. Kwa hiyo nishapata mtu mwenye kipaji na ana nia, nadhani nitafanya naye kazi.
Okay.
Wapo ambao tunawaona ila bado muda haujafika kufanya kazi kwa pamoja zaidi.
Kwa Kinjombe Njombe tumeona ma content creator wamezidi kuwa wengi na siku hadi siku wanazaliwa. Content creator yupi ambaye unaona ukipata muunganiko naye, ukafanya naye kazi, hata kama sio za pamoja kwa muda wote, lakini mkafanya naye, wanasema collab, watoto wa siku hizi, kwamba itaenda zaidi?
Content creator wote nawakubali, ila ambaye namwangalia sana Bandidu Master.
Bandidu. Vitu gani vinakushawishi zaidi kuwashambulia Wasukuma zaidi? Japo mbali tukiachana na kwamba washamba na nini na nini, vitu gani unaona? Kwa sababu makabila yako mengi na una uwezo wa kumtania kila mtu.
Kwanza Wasukuma ni wengi. Wasukuma Tanzania nzima ni wengi sana, ndio kabila yenye watu wengi sana.
Okay.
Kwa hiyo ukiwagusa Wasukuma, taifa zinafikia watu wengi.
Umegusa. Okay.
Inakuwa rahisi kupata fan base kubwa.
Mtazamaji, bado tuko naye hapa Davis Nziku tukipiga naye stories hapa na pale, moja kati ya ma content creator wanaofanya vizuri zaidi katika mkoa wetu wa Njombe. Nataka nikuulize kitu kuhusiana na hususani mkoa wa Njombe. Kitu gani ambacho unajivunia sana kuwa mzaliwa wa Njombe?
Kuwa mzee wa Njombe ninachojivunia sana, Njombe huwezi kulala njaa. Ndicho cha kwanza. Kwamba kuna shughuli nyingi za kufanya, kulima, yaani shughuli zipo nyingi, yaani kwamba siku toke umelala njaa basi ni wewe mwenyewe umeamua leo nilale njaa. Lakini sio kwamba eti unaweza kulala njaa, haiwezekani.
Tumeambiwa kwamba watu wa Njombe mara nyingi wanaonekana washamba sana hususan kwa Tanzania. Japo wewe unasema Wasukuma ndio washamba, lakini tukienda kwenye miji iliyoendelea kama Dar es Salaam wapi, wanasema kwamba watu wa Njombe. Wao hawataji kabila, wamesema tu watu wa Njombe ni washamba sana.
Yaani
Una lipi la kuwatetea?
watu wa Njombe sio washamba. Kwamba ni Njombe kwamba ni sehemu fulani kama ipo kijijini sana, yani kama ni katika kijiji sana hivi.
Yaani ukifika kule natoka Njombe unakaa kama vile bado
Natoka Njombe. Yaani kama bado hamna gorofa, yani kama nyumba fulani vya zamani zamani, ndio mtu mwingine kwamba anatoka Njombe anaelewa hivyo. Sio kwamba washamba, ila kwamba bado ni kijijini. Msukuma si ni Mwanza, Mwanza tunaelewa na Wasukuma wengi wapo pale, ila bado ni washamba. Lakini Njombe mtu anamwambia natoka Njombe, anaona basi ni kijijini sana, sio mjini hapana.
Okay. Umewahi kufanikiwa kuishi Njombe mjini hapa? Hata kwa muda?
Da kidogo. Kwa muda hapana. Maana nyingi naishi tu Igosi basi.
Okay. Unapewa nafasi ya kuishi hapa Njombe mjini, mtaa gani ambaye hutopenda kabisa kuishi?
Sitapenda kuishi Mgendela.
Kwa nini?
Siipendi tu Mgendela.
Vibaka ni.
Hamna, sio vibaya. Kama nilivyo kakaa tu sipendi.
Nini malengo yako kwenye sanaa yako kwa ujumla, hususani kwa kuitetea career yako?
Malengo yangu mimi ni kuwa na film studio.
Film studio. Na unategemea kuanzishia Njombe hapo? Au ndo yale maneno wanasema unaweza ukawa na kipaji Njombe huwezi kuendelea.
Ah, hapana. Wote unaweza kuendelea, lakini kwamba kwa sasa hivi bado sina filamu ila kwa mbeleni labda baada ya miaka 3 4 inshallah Mungu akifanya zaidi tutapenda. Lazima.
Wanasema Watanzania wengi sasa hivi wamechoka vitu ambavyo viko serious. Wanapenda content zile za maudhui ya kuchekesha chekesha, utani utani. Lina ukweli wote? Hawapendi vitu serious.
Hiyo hapo ni duniani kote.
Duniani.
Usio usema Tanzania tu. Ukiangalia hata Nigeria content zao nyingi za ucheshi sana zinakuwa nyingi, yani ucheshi unakuwa mwingi. Content za South Africa ucheshi unakuwa mwingi, hata useme tu Marekani huko content za ucheshi zinakuwa nyingi sana. Watu tu kwamba wana stress za maisha. Ukimletea vitu serious sana, mtu anaona mtu anataka muda wote atoe stress yake. Mtu anatoka kazini amechoka, anataka sasa akiingia mtandaoni na relax aburudike. Kama anaangalia movie relax aburudike. So umletea vitu serious vigumu, watu hapana, wapendelee watu.
Okay. Kwa hiyo tulizoea kwamba wasanii ni kioo cha jamii kwa ajili ya kuelimisha watu. Sasa kama tunaingia zaidi kwenye utani na ucheshi, huoni tunapoteza ile zana halisi ya kusema msanii ni kioo cha jamii?
Kwenye utani, kwenye ucheshi pia unaelimisha jamii. Kuna utani ambao hauelimishi jamii. Au kuna ucheshi ambao yaani utabaki tu. Itakuwa haina maana.
Kama content zako za Kisukuma kusema katoto kasukuma, umemwelimisha jamii hao.
Sasa kuna content zingine ni kwa ajili ya kuelimisha. Yaani kuna content nyingine baadhi zipo kwa ajili tu ya kuelimisha peke yake. Alafu na nyingine mchanganyiko inaelimisha, inaburudisha. Alafu na nyingine inaburudisha tu.
Surprise gani ambayo ilikufanya ukawa na furaha sana ambayo uliipata kupitia kazi yako?
Ah, ni ya waziri mkuu. Kama surprise nyingine atakayozidi.
Hakuna.
Hakuna.
Okay, kwa yule ambaye ndo kwa mara ya kwanza anakutazama kupitia Toptown Media, anakupataje? Lakini pia tunataka kujua kwamba sanaa yako inapatikana mtandaoni peke yake au hata kwenye kumbi za starehe unaenda. Tukianzia kwanza upatikanaji wako.
Upatikanaji wangu ukiingia Facebook utaandika Davis Nziku, Instagram Davis Nziku, TikTok Davis Nziku, YouTube Davis Nziku. Sehemu yote mtandao wa kijamii wote ule utaandika tu Davis Nziku, utakuja hapo.
Okay, na shughuli zako unafanyaje? Unafanya tu mitandaoni au unaenda, kwa sababu ucheshi wako pia unaonekana unaweza ukaenda kutengeneza mazoea ya kutabasamu watu hata kwenye kumbi?
Stand up comedy nafanya. Nimefanya stand up comedy nafanya.
Unafanya vizuri kabisa.
Nimefanya sasa mara mbili.
Ah, umeshafanya mara mbili.
Nimefanya mara mbili. Nataka mara kwanza ilikuwa Dodoma, mara pili nikaenda Mbeya.
Okay, kwa hiyo una lipi la kumwaga mtazamaji wa Toptown Media?
Ah, mimi nawapenda mashabiki zangu, wafuataji wa nini?
Top Town Media.
Top Town Media. Nawapenda kwa ambao hamjanifollow mkanifollow, ambao hamjawahi kuniona kabisa mwende mkanifollow, ambao mnanifahamu na nisapoti, naomba muendelee kuwa na mimi, mnisapoti, msinichoke.
Okay. Pengine labda unaweza kaacha mawasiliano na namba za simu. Kuna watu wengine bado wanatumia simu zile za vitunza line au namba zako au wekagi mtandaoni?
Ah, namba yangu ya simu sipendagi sana kuweka mtandaoni.
Okay.
Kama mtu atanitafuta atatafuta DM. Basi.
Mambo yatakaa sawa. Bwana, shukrani sana.
Ah, nashukuru sana.
Mtazamaji wa Toptown Media, tulikuwa naye David Nziku, mwanaharakati wa utengenezaji maudhui mtandaoni maarufu kama content creator anayepatikana hapa hapa mkoani Njombe. Nafikiri mengi umesikia, lakini kubwa zaidi mtembelee katika mitandao yote ya kijamii, andika tu David Nziku. Utakuwa umemuona ni content creator ambaye alikula shavu sana kupitia wadhifa wa waziri mkuu wa awamu hii hapa, mheshimiwa nani? Mi sijasoma, naogopa kulitaja hilo jina.
Lazima nilikalie.
Okay, heshima kwako Mheshimiwa Mwigulu Lameck Nchemba. Umeonyesha njia, lakini pia ni muda pia wa viongozi wengine kuangalia pia hawa ma content creator na kuwapa support. Tunaamini wako wengi, lakini kila mmoja akimshika mkono mmoja mmoja, tunajua kwamba kuna sehemu pia mtakuwa mmesogeza. Naitwa Mzee wa Tatu, hakikisha tu kwamba umenifollow, lakini pia umenifuatilia katika channel yangu ya YouTube kwa jina moja la Toptown Media. Nyuma ya kamera niko naye Kevo Mnyama, mpaka mara nyingine tena, asante.